There we go.
Asante sana, poleni. Habari za saizi?
Habari.
Ah, salama. Mtandao wangu uliisha na sikujua. I didn't know my internet was finished. I was keeping clicking and clicking. It tells me to connect while the data was down already. Lakini sasa ni nzuri.
Unanunua zaidi?
Ah, nimenunua kidogo. I've been buying per day nowadays. But not every day. Sometimes I buy, mara nyingine ninanunua nyingi, mara nyingine ninanunua kidogo. Ah, Claire, ninafurahi kukuona.
Wewe pia. Ninafurahi kuona.
Leo ni siku ya kuzaliwa ya Elliot.
Ndio? How do you say congratulations?
Heri ya kuzaliwa.
Heri ya kuzaliwa.
Au heri ya siku ya kuzaliwa. Happy birthday. Heri ya siku ya kuzaliwa.
Asante sana.
Hongera. Congratulations is hongera.
Hongera. Okay.
Hongera sana. Happy birthday. Heri ya kuzaliwa, Elliot. Una miaka mingapi?
Nina miaka 33.
33. Ah, kumbe ni mkubwa kuliko mimi.
Ndio,
Kidogo.
Mwaka mmoja tu.
Ah, mwaka mmoja tu. Sawa.
Miezi 10 tu.
Miezi 10? Ah, sawa, ni kweli.
Pole sana, Claire.
Umesherehekewa sana?
Sherekea.
Sherekea?
Ndio, nimepanga kurudi katika Knoxville, ambapo ninaishi. Lakini ninabaki katika Baltimore. Hivyo familia yangu na mimi tulisherehekea tarehe ya mimi
Sherehe yangu.
Desemba 29.
Ndio.
Okay, nzuri. Na ndege yako imechelewa au ni ulitaka kukaa Baltimore?
Chelewa ni
Delay.
Delay. Oh, chelewa.
Get late.
Delay.
Yeah.
Ndio, ninaelewa. Mpenzi yangu ana Ugonjwa wa corona sasa.
Anaumwa.
Ana?
Ana ugonjwa wa corona.
Ah, pole sana.
Ndio. Hivyo
Pole sana.
Yeye yupo nyumbani kwake, nyumbani kwake Na kwao.
Kwao. To their home? Kwake?
Well, her home. Yeah, their home.
Ah, nyumbani kwake.
Yeah, her kwao is fine. Kwao ni nzuri. Hivyo nimebaki hapa kwa sababu nilitaka peke yangu na nimependa familia yangu. Tuna amani hapa.
Tuna salama sana hapa kwa sababu familia yangu wana tahadhari sana. Tahadhari.
Tahadhari, precaution.
Tahadhari. Precaution, yeah.
Aha.
Okay.
Tahadhari.
Familia yangu ni salama sana.
Okay.
Hivyo ni mzuri sana kwa kubaki na baba yangu, kunipika na kutembelea kwa ndugu kila siku. Ndugu ni relative.
Ah, ndugu. Ndugu. Sawa.
Yeah,
I thought you said power, nguvu.
It's nice to just stay where everything is safe and quiet and I get along, we all get along. So
Ni nzuri. Na mpenzi yako ana ugonjwa sana au kidogo?
Kidogo, lakini si kidogo sana. Ni kama ugonjwa mbaya, ni kama mgonjwa mbaya kabla ya corona. Lakini si mbaya sana. Na sorry, I'm looking at my notes. Anaboresha leo. It has improved today.
Ah, okay. Nzuri, nzuri. Anajua wapi alipata corona?
Hana sahihi. Oh, no, hana
Uhakika.
Uhakika.
Very good.
Hana uhakika, certainty. Hana uhakika, lakini Ali yupo? Ali yupo? Ni kweli? Ni sahihi? She was in?
Ah, alikuwepo, yeah, alikuwa.
Alikuwepo?
Yeah, oh, alikuwa.
Alikuwa katika Atlanta. Ni mji mkubwa ambapo corona inaongezeka sana. It's hivyo sishangai.
Ndio. Hapa pia watu wengi wana corona.
Ni mbaya. Una familia au rafiki kwa or na corona?
Familia, lakini sio familia karibu. Dada yangu, mtoto wa dada wangu ana corona sasa.
Pole sana.
Katika Australia?
Hapana, Uswidi.
Ah, ndio.
Sweden. Australia hakuna corona sasa kama hapa. Hakuna corona sawa kama hapa. Ni Sweden kuna corona zaidi ya Australia sasa.
Australia ni kisiwa.
Ndio. Ndio.
Ni rahisi zaidi ya nchi ambapo si kisiwa.
Ndio, ndio, ndio. Na Australia ilikuwa na rules,
Sheria au kama kanuni.
Sheria, sheria.
Sheria kali sana.
Ndio.
Lakini sio sasa, lakini kabla ya sasa ni kali sana.
Ni kweli. Dada angu ana corona kidogo au mbaya?
Kidogo tu.
You say dada yangu, my sister.
Oh, dada ako.
Dada yako, ndio.
Dada yako. Nimefuraha.
Ana umri 25 na ninafikiri kijana ana corona kidogo tu.
Krismasi.
Ndio, ana umri wa miaka 25 na kwa sababu ana umri kidogo, ninafikiri COVID upesi, light.
Ah, COVID nyepesi.
Ndio, sio mbaya.
Sio mbaya.
Dada aku ana miaka 25?
Na hapana, ni mtoto wa dada yangu.
Ndio, ndio, ndio. Ninaelewa.
Lakini watu wengi hapa wana corona.
Inasikitisha sana.
Zaidi ya wakati wote?
Ninafikiri, sijui, lakini ninafikiri the number,
Nambani.
Nambani inaongeza sana.
Ah, namba inaongezeka.
Namba inaongezeka.
Inasikitisha. It is sad.
Lakini nina tumaini watu wengi hawapata COVID mbaya sana.
Ndio.
Hawapati? They don't, hawatapata?
I hope they won't get it badly.
Ah, hawatapata.
Hawatapata.
Yeah, ninatumaini hawatapata. I hope they won't get corona mbaya. Ndio. We thought, tulidhani, tulifikiri matatizo ya corona yatapungua, lakini sasa yanaongezeka. Inashangaza sana.
Ndio, ni kweli.
Inashangaza, ya.
Mimi tena.
Inarudi tena tena kwa kasi, high speed, kwa kasi kubwa.
Ndio.
Inasikitisha.
Lakini ninafikiri ni mzuri kidogo kwa sababu Sayansi wanafikiri
Wanasayansi.
Wanasayansi wanatuambia
Ndio.
Si zaidi or it's less severe.
Si mbaya sana.
Si mbaya sana. Ndio.
Katika Tanzania hatuelewi. Hatuelewi kabisa. Tanzania Watu wengi hawana chanjo, asilimia kubwa hatuna chanjo.
Ndio.
Lakini pia bado katika Tanzania ni kama hatuelewi, it's like we don't understand what's going on there. Lakini tunajua kwamba corona ni hatari, lakini maisha yapo kama kawaida. Kama kawaida.
Ndio.
Kuna chanjo?
Chanjo? Yeah.
Chanjo.
Ndio, kuna chanjo, lakini waliofuata chanjo asilimia ndogo sana, very low percent, asilimia ndogo sana, ndogo sana. You can even count, unaweza kuhesabu labda, lakini ndio watu kidogo wana chanjo. Watu asilimia kubwa watu hawana chanjo na wala hawataki. Ambapo ni hatari kidogo, a little bit dangerous. Yeah, lakini katika Afrika watu wamezoea magonjwa, they're used to disease. Like, yeah, inakuwa ni kawaida. Hata malaria, kuna malaria kila siku. It's here every day, kila siku malaria ipo, lakini kuna watu ambao hawajawahi kupata malaria, lakini kuna watu ambao wanaumwa malaria na hawaendi hospitali. There are people get malaria and they don't go to hospital, they just recover. Wanapona tu, kuna wengine ndio. Lakini pia dawa za asili zinasaidia, like the natural medicine. Kama limao, mchaichai, lemongrass, ginger, tangawizi, labda kidogo vyakula labda vizuri pia. Vyakula vingi ni vya asili. Most of the food not from supermarket, preserved, hapana. Si vyakula vya kuhifadhiwa, ni vyakula ambavyo fresh vinatoka, ni vyakula ambavyo bado ni bora, vinatoka katika bustani labda, ambavyo si vya muda mrefu, havijahifadhiwa. Labda inasaidia, maybe, labda it's one of the factor, I don't know, sijui. Yeah, labda inaweza.
Ninafikiri pia watu wa Tanzania ni kijana.
Vijana, wengi ni vijana.
Vijana.
Inawezekana kweli kabisa. Kweli. Labda.
Hapa ni shida kwa watu wazee.
Ndio.
Yeah. Na pia kwa sababu katika Tanzania wazee wengi wako vijijini nadhani. Kuna wazee mjini, lakini wazee wengi wanaishi vijijini ambapo pia mazingira ni mazuri, vyakula pia wenyewe ndio wakulima. Yeah, the farmers, they work a lot, wanafanya kazi nyingi, wana labda.
Na ninafikiri kwa sababu Tanzania ni karibu ya equator, ninafikiri shughuli nyingi ni nje. Ndio, kama sokoni ni Wamarekani, so, or katika Amerika, katika Marekani au katika Sweden, sokoni ni nje ya majengo. Lakini Ndio,
Outside, nje? Nje.
Inside, ndani.
Ndani.
Ndani ya majengo, lakini sokoni kwa Tanzania kuna watu wengi, lakini ni nje.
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 Labda ni kweli.
nje ya Majengo.
Ya majengo.
Na kuna hawa Hewa, kuna hewa hewa ambayo kubadilika.
Hewa. Ya Kubadilika.
Airflow.
Exchange.
Airflow.
Hewa inayokuwa ni nzuri, hewa safi, clean air.
Ndio.
Labda, lakini sasa serikali yetu inabadilisha vitu, inabadilisha, it change a lot of things, vitu vingi vinabadilika. Kama hivi karibuni, recently, hivi karibuni serikali imelazimisha, it has forced, imelazimisha watu kuondoka katika barabara kwa sababu watu wanauza vitu barabarani. Wamelazimisha, they forced them, wamewaondoa wakawapeleka katika masoko, wanajenga masoko ambayo mengine ni ndani pia. So wanajitahidi kwa sababu wanataka mazingira yawe safi. Ni kama vile kucopy, ni almost ni kama vile kutaka kama maisha ya Ulaya, kutaka kama maisha wanataka barabara safi kwa sababu hapa watu wanauza vitu, hakuna planning, barabara kila mahali, masoko ni nje kama unavyosema, masoko ni nje, lakini nina wasiwasi mambo yatabadilika, things will change, kwa sababu serikali inataka mipango mji, it wants like the planning, yeah, mipango.
Serikali inataka masoko ndani?
Ndio, kuna mengine ni nje, lakini wanataka like a clearance, wanataka kama vile masoko
Kwa sababu bora
barabara, kwa sababu wanataka ku open up, ndio barabara kubwa.
barabara. Ndio, Kufungua barabara kwa kuendelesha.
Ndio, kuendeleza, wanataka maendeleo, wa assume their development. Kwa hiyo wanataka ile development planning na pia na kama vile kila kitu kiwe katika mipango, everything to be organized somehow. Lakini ni maisha ambayo ni changamoto kwa Watanzania. Imeleta madhara, it brought effect. Ni muhimu, ni nzuri, lakini imesababisha watu wengi kukosa ajira, kukosa ajira. It caused a lot of people to not have employment, kwa sababu watu wengi wamejiajiri, wamejipa ajira wenyewe. Watu wengi wamejiajiri, self employment, just people can take their table, wanachukua meza, wanakaa anywhere, lakini sasa hairuhusiwi, is not allowed, hairuhusiwi. Kwa hivyo watu wengi wanakosa kufanya kazi, wanakosa kazi na ni matatizo kidogo, kwa sababu maisha Tanzania si mazuri. Kwa hiyo there is internal conflict, kuna migogoro bado, kwa sababu it's just recently, hivi karibuni. Kwa hiyo ni mbaya na wezi wameongezeka, the thief, wezi, kwa sababu people are robbing, like wanaiba, stealing, wanaiba kwa sababu hawana kazi. Lakini pia kuna faida pia, there is advantage. Miji au miji inaonekana safi, ndo faida. Faida is advantage. Kuna faida, there are benefits na kuna hasara pia. There is, yeah, disadvantage, hasara.
Kuna kazi kidogo sasa kuliko zamani au?
Ndio. Kuna kazi kidogo kuliko zamani. Kidogo ndio watu wamepoteza ofisi zao, Kwa sababu watu wengi walikuwa na ofisi ndogo ndogo, small vendors. Walikuwa na ofisi ndogo ndogo nyingi, lakini sasa ni lazima kuondoa, kwa hiyo ziliondolewa, was removed. Ziliondolewa kwa lazima, by force. Yeah. Ilisikitisha kidogo, lakini maendeleo, nchi inahitaji maendeleo. The country need development to change. Kwa hiyo ni wazo zuri kutoka kwa Elliot kusema kwamba nimependa alivyosema kwamba masoko mengi ni nje, lakini nina wasiwasi au nina mashaka itabadilika, it will change maisha ya baadaye. Tutakuwa kama nyie, kwa sababu this is developing country, ni nchi inayoendelea. Lakini nchi yenu ni developed already. Kwa hiyo hapa maisha yanabadilika kama vile utamaduni, like culture, kama vile utamaduni unavyobadilika. People, they stop dressing like this and start kama vile watu wanavyobadilisha maisha.
Ninaelewa kwa maendeleo serikali inataka kubadilika sokoni karibu barabara, lakini ninafikiri inawezekana sokoni nje ya ndogo bado kwa sababu hawa ya hewa ya Tanzania ni joto zaidi ya nchi nyingine. So maybe might not the street, but is it possible that the place they move will still be outside?
Baadhi, some of it. Baadhi ya sehemu ya. Some, baadhi. The word baadhi means some.
Okay. Kwa sababu ninafikiri itakuwa ghali sana kwa kujenga majengo kwa masoko mengi.
Ndio. Ndio, kwa hivyo masoko yaliyopo hayatoshi. Yeah, hayatoshi, are not enough. Ndio maana, ndio kwa sababu wengine hawana ajira, wengine wamepoteza kazi ya. Ndio kwa sababu wengine wamepoteza kazi.
Je, ni mzuri serikali ni nguvu kwa kubadiliko to make these changes?
Ni nzuri. Kuna faida na kuna hasara. There is benefit and
Ndio.
Ndio, kama bado hakuna usawa. Kuna wengine wanaona ni nzuri na kuna wengine wanaona si nzuri, lakini kuna faida. Saidi.
Ah, Saidi.
Ndio, karibu sana. Saidi.
Habari. Unaweza kusikia?
Habari gani?
Atakuwa hatukusikii. Lakini hakuna shida, utaendelea kujaribu kidogo. Tunafurahi sana umejiunga. You joined. Yeah. Umejiunga, connected.
Ndio.
Umejiunga na sisi. Tunafurahi. Safi sana. Mambo ya siasa ni magumu, very complicated. Politics.
Serikali mpya ni nzuri zaidi ya serikali zamani?
Hapana.
Hapana.
Swali gumu, hatuwezi kusema hivyo kwa sababu kusema ni serikali ni moja na serikali ni watu. The government is one and the government is people. Serikali is an object, but serikali is people. Yeah. Kwa hiyo tukisema kuhusu serikali tunaongea kuhusu watu. We are talking about people. Ndio. Lakini kila mtu ana ubora, everyone has quality. Yeah, kila mtu ni bora kuliko mwingine, lakini hakuna mkamilifu, no one is perfect. Hakuna aliye mkamilifu. Hakuna mkamilifu, ndio. Kwa hiyo serikali inajitahidi, is doing better, it's trying, inajaribu kufanya vizuri, inajaribu, lakini pia muda ni mdogo, the time is short, muda ni mfupi, muda ni mdogo kuweza kusema kwamba
Bado ni mapema.
Bado ni Mapema, yes, it's still early.
Mapema.
Bado ni mapema kusema kwamba serikali ni nzuri sana kuliko nyingine. Hapana. Bado ni mapema, it's still early. Yeah. Yeah. Na pia inategemea na mtu, it depends on a person. Mara nyingine kupata jibu la swali hili inataka kuuliza watu zaidi ya mmoja, more than one person. Inataka kuuliza mtu zaidi ya mmoja. Kama mimi ninampenda rais aliyepita, ninaweza kusema serikali iliyopita ilikuwa nzuri zaidi. Lakini kama ninampenda rais wa sasa, nitasema nani, serikali ya sasa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo
Ndio.
Inategemea, it depends on a person, ni ngumu kwa sababu siasa ni kama mpira wa miguu, is like football. Kama una timu, if you have your favorite team, you will favor it, utapendelea, which is not good, ambayo si nzuri ya mara nyingi.
Lakini Samia na
Magufuli.
Magufuli ni timu sawa.
Ndio, ni timu moja kwa sababu ni chama kimoja, it's one political party.
Ndio, Chama cha Mapinduzi.
Chama kimoja Cha siasa, ndio. Ni timu moja.
Lakini kuna chama kingine, ni kweli, inaitwa Mabadiliko na Maendeleo, Chama cha Mabadiliko na Endeleo.
Chama cha Maendeleo, Chadema.
Chadema, Chadema, ndio. Lakini ni asilimia 10 tu, ndio.
Ndio. Inaonekana unapenda siasa ya Tanzania.
Siasa?
Siasa is politics. Inaonekana, It seems.
Siasa.
Ndio.
Kwa sababu sikutegemea, I didn't expect, sikutegemea kwamba kama unajua chama kingine. Yeah. Kama unajua.
Inapotea, kuna mwimba singer?
Waimbaji.
Mwimbaji. Kuna mwimbaji ambaye
Mwimbaji mmoja.
Moja.
Mwimbaji.
Moja ambaye
Ah, nasikia sasa.
Safi sana.
Habari.
Habari gani?
Habari safi, kwema.
Kwema, karibu sana.
Asante pia, samahani sana nimechelewa kidogo leo.
Hakuna shida.
Sawa.
Yeah, tunafurahi umeweza kuwa na sisi.
Sawa, nashukuru.
Ndio.
Hongera mwaka mpya. Mpya.
Mpya.
Mwaka mpya, ndio.
Mpya, mpya, mpya.
Nawe pia.
Ulisherehekea?
Ndio.
Vipi?
Nimesherehekea na marafiki.
Marafiki.
Usiku zote?
Eh,
Eh?
Oh, mama.
Disemba tarehe 25 na mwaka mpya zote nimesherehekea.
Nzuri. Na katika Zanzibar kuna sherehekea sana
Sherehe.
Sherehe.
Pia watu huku wanasherehekea maeneo ya Forodhani.
Unajua Forodhani, Claire?
Ah, si, ndio, ndio. Bustani.
Forodhani Garden ni sehemu moja ya katika mji wa Stone Town.
Forodhani?
Ninajua. Ni nzuri sana.
Zanzibar, ndio.
What was the word?
Stone Town, there is Forodhani Garden. It is in Zanzibar.
Bustani. Oh, bustani ya bustani ya Stone Town.
Ya Forodhani. Forodhani, ndio. Yeah.
Ninajua, ninajua.
Safi.
Bustani ya mboga mboga ya machungwa ya nini?
Ni
Ni
endelea, endelea Saidi.
Nizungumze? Haya, ni bustani ya kupumzika ndugu,
Uh-oh. Paul,
jamaa, marafiki, unabadili mawazo.
Useme tena?
Ni bustani ambayo wanakusanyika ndugu, jamaa, marafiki, wanakwenda kubadilishana mawazo na kushereheka.
Yeah.
Ndio. Ni mahali ambapo watu waendelea kwa kupumzika.
Ndio. Wanakusanyika, gathered. Kusanyika. From kusanya, collect.
Ndio, nielewa.
Collect.
Kusanyika. Watu wanakusanyika, ndugu, relatives, marafiki.
Ndio,
Yeah.
ndio,
Ni kama vile meeting point.
Na kuna chakula kitamu sana pia.
ndio, yeah. Kipo chakula kizuri kama kamba,
Kamba, samaki.
Prawns, samaki, katlesi, chapati na vitu vingi vizuri vizuri.
Claire, ulitembelea?
Ndio.
Hadi
Ni mahali nzuri sana. Ninataka kurudi kula pweza, kamba, ni chakula kitamu sana sana. Lakini ni mahali ambayo
Ambapo
inabadilika sana, ambapo inabadilika sana. Zamani ni tofauti sana kuliko sasa. Kweli?
Kwa nini labda au tofauti gani wewe ulizoziona?
Nilikuwa Forodhani mara ya kwanza mwaka 1995. Ni
Haya, 1000 5. Sawa.
Tisini na 95?
Endelea. 1995.
Ndio.
95 ni
Ehe, endelea. Endelea.
Na nilirudi mwaka 99 na 99 na
Tisa.
Ndio.
mwaka 2003.
Sawa.
Ni Forodhani imebadilika ninafikiri.
Ndio.
Ndio.
Labda ni mabadiliko gani wewe uliyaona?
Kuna watu zaidi zaidi sana.
Ndio.
Na chakula ni ghali sana.
Vyakula. Okay.
Vyakula ni ghali sana na
Ndio.
Ndio.
ni vyakula ni kisasa, modern.
Ndio,
Ah, vyakula ni vya kisasa.
Kisasa.
Eh.
Zamani ni vyakula rahisi, simple food.
Ah, ndio.
Ndio.
Now it's touristic.
Yep.
Imekuwa kitalii
Ndio.
kwa sababu watalii ni wengi.
Ndio.
Watalii ni wengi sana, ndio.
Kwa hiyo vyakula vinaongezeka kutokana na mahitaji. Depends on the needs. Kutokana na mahitaji. Ndio, kweli kunabadilika. Kweli kumebadilika. Umeongea vizuri sana. Asante Claire kwa kutupa ujuzi, knowledge. Kwa kutupatia, ndio.
Asante.
Sawa sawa.
Maswali mazuri Saidi. Asante sana Saidi.
Haya, asante asante.
Utaona Elliot
Ndio.
utapofika.
Yeah.
Siku moja,
Siku moja, ndio.
Nitakuja. Nilisoma Fulani Gardens sasa.
Ah, umeangalia katika mtandao? Ndio.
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 Sasa
Ndio, safi.
Ninataka kwenda.
Saidi atakuwa atakuongoza, will guide you.
Ndio.
Ah, nzuri sana.
Yeah, atakuongoza.
Nzuri sana.
He can be a
Ndio.
Siku moja.
good host, I can tell.
Ndio.
Mwenyeji mzuri.
Ndio.
Ndio. Saidi, unapenda maisha ya Zanzibar?
Mimi inanibidi lazima nipende kwa sababu wazee waliomzaa babangu na wazee waliomzaa mamangu, wao wote wamezaliwa hapa. Kwa maana ukiangalia tangia karne na karne, mimi hapa ndio asili yangu na hapa ndio kwetu. Na kwa nini mtu asipende kwao?
Yeah. Kwa nini mtu asipende kwao? Kwa nini mtu asipende kwao? Why shouldn't a person love his or her place? Karne. Karne ni kama centuries.
Miaka 100, century.
Miaka 100 iliyopita. Yeah.
Ah,
Ah, okay.
He said like yeah, babu, bibi
ah,
walizaliwa Zanzibar. Inanibidi au ni lazima nipende, I must love because it's home, home sweet home.
Ndungu,
Nyumbani ni nyumbani.
muda mrefu.
Ndio, ni nyumbani nzuri sana.
Ni kweli, eh. Karibu Arusha, Saidi.
Asante, asante. Ijapokuwa sijafika.
Umewahi kufika Arusha? Ah, mtandao.
Ah,
Umewahi kufika Arusha, Saidi?
Tanga ni
Hapana, mwisho niliishia Tanga, sijafika Arusha.
Ah, Tanga. Ah, haujawahi, you never been in Arusha. Okay. Lakini
Tanga ni nini?
Ni mkoa pia. Ni nini Tanga?
Tanga ni mkoa. Mkoa.
Region.
Mkoa. Ah, ndio. Katikati ya Tanzania.
No, hapana.
Arusha? Arusha ni katikati?
Hapana. Katikati ni
Arusha
Arusha ni kaskazini, north.
Kaskazini, ah, ndio.
Ndio,
Ah, yeah, kaskazini.
ndio.
Tanga ni katika pwani.
Tanga ni Ndio,
Ni mkoa wa Pwani. Ni mkoa wa Pwani.
coastal area.
Nilikwenda kutoka Mombasa
Yeah.
kutoka Mombasa mpaka Tanga na baadaye kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam
Ndio. Sawa. Sawa.
kwa basi.
Wow.
Sawa sawa.
Ni njia mrefu sana.
Ni
Ni kweli.
Yaani Mombasa ni mji wa Kenya.
Ndio.
Tanga ni mkoa wa Tanzania, ambapo ni yote hii ni maeneo ama ni miji ambayo iko eneo la ufukwe ama eneo la bahari, karibu na bahari.
Close to the sea.
Umenielewa, Claire?
Sawa. Ah, alisema pwani ni sawa kabisa.
Pwani.
Unajua pwani, Elliot?
Pwani. Hapana, pwani ni nini?
Ah, coastal area. Pwani.
Oh, pwani. Okay, pwani.
Yeah, pwani.
Ndio. Ndio.
Karibu na bahari, near the ocean.
Arusha si Arusha si pwani.
Hapana, Arusha hakuna bahari. There is no ocean.
Ndio. Ndio. Okay. Ninaelewa. Yeah, ninaelewa.
Ndio. Sawa.
Lakini Arusha ni karibu zaidi karibu Mombasa zaidi ya Dar es Salaam.
Ah, ndiyo inawezekana, lakini inategemea na njia, the route.
Ndio.
Kwa sababu inategemea na njia itakayotembea. Sisi ni kweli Arusha ni karibu sana na Kenya, masaa 4, lakini Mombasa ipo upande mwingine wa Kenya. Inategemea na njia, kwa sababu si kila mahali, not the main route, like si kila mahali tunaweza kupita. Ndio.
Kwa sababu barabara.
Ndio. Na barabara Zingine zinapita katika hifadhi, like in the national parks, labda inategemea na njia gani zitapita, lakini Mombasa ni mbali kidogo, kwa sababu Mombasa na Nairobi, Nairobi ni karibu na Arusha.
Ndio.
Nairobi, Kenya.
Ndio.
Ndio.
Saa ngapi kwenda kutoka Nairobi mpaka Arusha?
Masaa kama ni gari binafsi, kama ni gari la binafsi, private car, hata masaa 4 kidogo, 4 bado mengi, lakini hata chini ya 4, even 3 hours, kwa sababu ni kilomita 110 mpaka mpakani, until the border. Alafu kuna zingine, kwa hiyo masaa 2, masaa 4 maximum, na ni mengi kidogo ya maximum, masaa 4, lakini unaweza kwenda kwa masaa, kwa gari kama kwa basi, gari za abiria, passenger or public transportation, gari za abiria unaweza kutumia masaa 5, masaa 5 hours.
Ni nguvu kwa kuingia Kenya karibu mpaka au ni rahisi kwa Watanzania?
Ni rahisi lakini unahitaji kibali, the permit. Unahitaji kibali.
Ndio.
Utabidi uwe na kitambulisho, the ID, kitambulisho, lakini pia serikali inapaswa kujua uko wapi. Serikali inapaswa, the government is supposed to know where you are. It's supposed to know where you are. So unahitaji kibali. Lazima utaenda kupata kibali. You go to process the permit.
Okay. Unahitaji pasipoti?
Na si lazima. Lakini pasipoti ni muhimu. Lakini kama sina pasipoti, labda inategemea what brings you there. Inategemea ni nini kinakupeleka. Like, utaandikiwa like a paper, utahitaji labda migration, watabidi waandike. Unaweza, ndio. Kama ni dharura, if it is emergency, you can still go. Lakini passport inasaidia, it make it easy, inafanya rahisi. Make it easier, ni rahisi, unahitaji passport.
Unapataje ruhusa?
Unapataje? How do you get?
Ndio. Ndio, unapataje
Unapataje ruhusa?
Ruhusu kwa serikali ya Kenya? Unahitaji kuiambia kabla ya kusafiri?
Ndio, lakini si ngumu, not difficult. Si ngumu, ya, si ngumu. Ni rahisi lakini unahitaji kibali kwa sababu wanataka kujua lini unaenda, lini utarudi, na pia labda ni kwa sababu ya kufanya kazi kuwa nyepesi, kwa sababu if you don't process before, kama hautafuti kibali mapema katika boda, katika mpaka, itakuwa kazi kubwa kwa wafanyakazi. Kwa hiyo wanataka tutafute kibali kabla ya kwenda katika mpaka, the border. Yeah. Ndio. Lakini ndio.
Na Watanzania wanaweza kufanya kazi Kenya pia?
Ndio. Ndio, hata Wakenya wanaweza kufanya kazi Tanzania, wapo wengi.
Ni
Saidi, wewe unajuaje? Unajua?
Kuhusu hilo?
Wa Tanzania kufanya kazi Kenya.
Ndio, kwa sababu ukifika maeneo kama ya Ilala, ukifika maeneo kama ya kule Mbezi ya Luisi, ukija huku kwetu Zanzibar, asilimia kubwa wale mabeach boy na zile picha unazoziona za kuchora, hata vinyago vile vya kuchonga, asilimia kubwa vinatokea Kenya. Ijapokuwa Dar es Salaam maeneo ya Mwenge pale kuna Wamakonde wanachonga na kuchora, lakini asilimia kubwa wafanyaji wa kazi zile ni Wakenya, hasa Wajaluo. Kwa hiyo unaona kiasi gani kwamba Wakenya na sisi Watanzania tuna ushirikiano wa karibu na ni kama ndugu.
Kuna Wakenya
Ni kama ndugu kwa sababu lugha tunayotumia ni moja.
Ni kwa sababu ya East African Community.
Ndio, pia.
Ndio.
Bado utahitaji tu kibali, just need a permit to work, lakini unaweza kufanya kazi. Wakenya wanaweza kufanya kazi Tanzania kama ni ajira, na Watanzania pia wako wengi Kenya. Kuna mara nyingine unaweza kusikia migogoro midogo midogo, small small conflict. Kama kuna migogoro midogo midogo, they will say like, "Oh, we have Tanzanians here, they have to go." But they're joking, not politicians or what, but small people, they may say, yeah, watu wadogo, watu wachache, few people wanaweza, watu wachache wanaweza kusema, "Tanzania, rudi nyumbani, go home." Lakini yeah, lakini tuna urafiki, uhusiano, relationship, uhusiano kati ya Watanzania na Wakenya bado ni mzuri. Still good.
Okay.
Yeah, bado ni mzuri. Ndio.
Lakini Watanzania wana utani wa Kenya pia?
And ndio. Katika mitandao ninaona matani mengi sana pia katika mitandao online. Saidi, unajua?
Hata mimi nipo kwenye grupu hilo ya kati ya Watanzania na Wakenya katika hali ya kutaniana hiyo. Kwa hiyo hiyo tunajua, na muda mwingine huwa tunataniana vile vile, wala hatugombani tukakorofishana tukavunjiana heshima, inakuwa hamna. Tunaheshimiana, utani upo tu kama kawaida, lakini tunaishi vizuri tu, hata kwenye magrupu tunaenda vizuri.
There are some groups, kuna baadhi ya magrupu katika mitandao, hata Facebook, na kuna magrupu, hata Saidi anasema he's a group member. Yeye pia ni mmoja wa kikundi cha watu wa matani, mmoja wa kikundi, one among the member of the group. Kikundi is a group. Kwa hiyo yeye ni mmoja wa group, na katika Kenya na wa Tanzania kuna matani mengi, there are a lot of jokes. Ni kweli. Yeah.
Inavutia.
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 Ndio.
Yeah.
Yeah. Sawa, muda wetu pia umekwisha.
Ndio.
Ninawashukuru sana Claire, Elliot, Saidi kwa muda wenu, for your time.
Asanteni sana.
Ndio, Saidi, tumefurahi sana umekuja.
Ndio.
We are very happy. Si ndio, Claire, Elliot?
Ndio.
Ndio, ndio. Nimefuraha.
Yeah. Nimefurahi pia. Mimi pia.
Karibuni tena.
Asante.
Mwaka ijayo. Mwaka,
Wiki.
Wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Yeah, mwaka ujao, next year. We are already in the next year.
Ndio, kila wiki.
Yeah, ndio, Kila wiki.
Hey. Kila wiki.
Jumapili, kila Jumapili ndio.
Kila Jumapili.
Tutaonana tena Jumapili ijayo. Saidi, if you have a friend want to join, tell them they are welcome.
Okay.
Wanakaribishwa marafiki zako.
Okay, thank You. Sawa, asante. Asante.
Asante sana.
Haya. Haya.
Okay.
Bye.
Kwaherini.
Kwaheri.
Asante. Asante na kwaheri.
Kwaherini.
Asanteni sana.
Asante sana.
Bye. Kwaheri.
Kwaherini.
Okay. Haya.
Tutaonana baadaye.
Tutaonana baadaye.
Okay. Tutaonana.
Baadaye.
Tutaonana wiki ijayo. Wiki ijayo.
Ndio.